ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق وأحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة الكرام، baada ya kumaliza bab fadhlul buka katika kitabu cha Riyaadh us Saalihin, leo bimashiati llahi taala tunasongea katika mlango unaofuata mbele yake ambao ni mlango wa 55. Anwani ya mlango huu kama alivyochagua Imam Nawawi rahimahullahu taala ni bab fadl az-zuhd fi dunya wal hath ala at-taqallul minha wa fadl al-faqr. Mlango huu ameukusudia Imam Nawawi rahimahullah katika kitabu hiki kwa malengo ya kutoa mafunzo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hii dunia, na kusisitiza na kutia mkazo ya kwamba Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhar kubwa na maisha haya ya dunia. Kadhalika tu si yananganie maisha haya ya dunia, wala tusiyapapie, wala tusiyatafute kwa pupa, tusiyaendee mbio zaidi ya vile inavyostahiki. Tusizame katika dunia hii, kuzama kupotea. Tusiyaingilie maisha ya dunia kama walivyoyaingilia wasiokuwa Waislamu, kudhani na kuona kwamba maisha ya dunia ndiyo mwisho wa malengo ya Muislamu, bali almuslim atakiwa katika maisha ya dunia awe na zuhd, bimaana asiwe na pupa nayo, asiwe na hamu nayo sana dunia hii, kwa sababu nyingi ambazo tutazieleza na kuzifafanua katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika katika baadhi ya ayat nyingi ambazo amezitaja kadhalika An-Nawawi rahimahullah. Ili kufika katika malengo haya, malengo ya kumhimiza Muislamu ya kuwa dunia hii si pahala pa Muislamu kunang'ania na kufanya bidii kubwa sana na kuzama katika dunia hii zaidi ya vile inavyostahili. Ili kufikia malengo haya, akatuwekea Imam Nawawi rahimahullah ta'ala hadithi nyingi zaidi ya 30 kuzungumzia swala hili la dunia, na kwamba inampasa Muislam awe na tahadhar kubwa na dunia hii pamoja na yale yaliyomo ndani yake, mali na mengineo, kama tutakavyokuja kuona katika hadithi. Kama kawaida ya uslubu wetu na manhaji ambayo tunaifuata katika kusoma hadithi hizi, Tunafuata dirasa katika hadith ambayo inaitwa dirasa mawdhu'iyya. Na dirasa mawdhu'iyya ni dirasa ambayo tunaangalia hizi hadith na kuzipanga au kuziweka katika maudhu' au maudhu'at, ili tuweze kwenda na hizi hadith kwa mujibu wa zile maudhu'at ambazo zinajitokeza katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitizama hizi maudhu'at zilizoko ndani ya ahadith za mlango huu, inajitokeza kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumia mbinu nyingi za kumfanya Muislam kuwa na zuhd ya dunia hii, kuwa na zuhdi, kuyapa nyongo maisha ya kidunia, kuto ya nangania maisha ya dunia. Akatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam asalib kathira. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika ayat katumia kadhalika asalib mbalimbali, kama tutakavyoona wakati tunasherehesha insha Allah taala hadithi hizi. Nukta ya kwanza ambayo tutaanza nayo insha Allah taala katika kusoma hadithi hizi ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika katika kutimiza malengo haya kupitia kwa kubainisha hofu alionayo juu ya umma wake. Bimaana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia ya kwamba hofu alionayo, miongoni mwa hofu alizonazo alayhi salatu wasalam juu ya umma wake ni hofu kuhusu dunia hii. Miongoni mwa mambo ambayo aliyaogopea Mtume alayhi salatu wasalam juu ya umma wake. Na huu ni uslubu wa kwanza. Yaani Mtume alayhi salatu wasalam akayafanya maisha haya ya dunia ni miongoni mwa mambo ambayo aliyahofia juu ya umma wake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kuna baadhi ya mambo maalum ambayo aliyahofia Mtume alayhi salatu wasalam wasije umma wake wakayafanya. Mojawapo wa mambo hayo ni hii dunia. Kwa hiyo tutasoma inshallah taala hadithi ambazo zinazungumzia kadhia hii, nazo ni hadithi mbili. Tutaanza nazo inshallah taala kabla ya kusongea katika nukta nyingine ifuatayo mbele yake. Hadithi ambayo inazungumzia nukta hii, alhadith alawwal hadith Amr bin Auf al-Ansari radiyallahu anhu, والحديث الثاني حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Hizi hadithi mbili ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ya kwamba haya maisha ya dunia ni miongoni mwa mambo ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayahofia juu ya umma wake. Na hii ndio ambayo inshallah tutaanza nayo. Naqra alhadithain. Naam. كيف؟ نعم فقط. نعم الآن بعدين نزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالدينا وللحاضرين والسامعين. قال المؤلف رحمه الله: عن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه.
باب فضل الزهد. باب.
أحسن الله إليكم. باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر. قال: عن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه إلى البحرين يأتي بجزيتها، فقدم بمال من البحرين، فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف فتعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم، ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين؟ فقالوا: أجل يا رسول الله. فقال: أبشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. متفق عليه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر وجلسنا حوله، فقال: إن مما أخاف عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها. متفق عليه.
Barakallahu fik. Hadithi ya kwanza hadithi ya Amr bin Auf al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yakuwa Mtume alayhi salatu wasalam siku moja ba'atha Aba Ubaida ibn al-Jarrah ila al-Bahrain. Aliwahi kumtuma sahabi Abu Ubaida ibn al-Jarrah amin hadhihi al-umma radiyallahu anhu kwenda Bahrain, kwenda kuleta mali kutoka Bahrain ya jizya ambayo dola ya Kiislamu wakati ule ilikuwa inaifaradhisha mali hii juu ya dual ambazo sio za Kiislamu, lakini zipo chini ya hukumu ya Uislamu. Kwa hiyo dola ya Kiislamu inachukua jizya, pesa ya kodi. Akatuma Abu Ubaida radhiyallahu anhu kwenda Bahrain. Bahrain, mnapoisikia nchi ya Bahrain katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika vitabu vya kale vya zamani, sio hii nchi ya Bahrain iliyoko leo, sio hii nchi ya Bahrain, jazira ya Bahrain iliyoko hivi sasa, sio hii Bahrain inayokusudiwa hapa katika hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi dawla haditha. Al-Bahrain katika nusus za sharia, katika maneno ya wanazuoni wa kale, ilikuwa inakusudiwa iqlim al-Bahrain. Iqlim al-Bahrain ni mantiqa wasi'a kabira, kama vile kusema Sham wakati wa zamani. Sham ya zamani ilikuwa ni majmua min ad-duwal, iqlim au mantiqa. Bahrain ilikuwa ni vile vile ni mkusanyiko wa miji mingi ambayo ilikuwa inapakana na bahari ya Al-Khalij Al-Arabi hivi sasa. Mantika hii au maeneo haya yanaanzia katika mipaka ya Oman wakati wa zamani na kwenda juu mpaka katika mipaka ya Basra na Al-Kufa ya zamani. Hiyo miji iliyoko hapo yote kuanzia Janub mpaka Shamal, yote hiyo ilikuwa inaitwa Bahrain wakati wa zamani, ambayo sasa hivi inakusanya miji mingi. Qatar iko hapo ndani kwa map au kharita iliyoko sasa, na nchi hii ya Bahrain iliyoko sasa pia ipo hapo ndani, lakini ilikuwa wakati ule ni jazira ndogo inaitwa Awal. Jazirat Awal ipo katika map ya zamani, tena ni jazira ndogo sana, ndio ilikuwa ndio Bahrain ya leo. Kwa hivyo ilikuwa inapiga miji yote hii pamoja na sehemu kubwa ya daula ya Saudia kabla ya Al-Yamama, kwenda upande wa mashariki mpaka ufike Al-Khalij Al-Arabi. Kwa hiyo mantika yote ilikuwa inaitwa Bahrain.
Ndio inayokusudiwa katika nasi kama hizi. Kwa tukisoma hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukisikia daula ya Bahrain ujue si daula ndogo, ilikuwa ni iklim kubwa sana, na ilikuwa wakati ule inajulikana kwa mazari, inajulikana kwa vyakula vingi, kwa riziki nyingi, na ilikuwa ni mji uliokuwa unanawiri kwa mazao mengi sana, na walikuwa na mali nyingi. Ilikuwa wakati ule inajulikana mtu akaenda sehemu za kama Bahrain au Sham pia, akirudi kawaida anarudi na mali nyingi sana, kama mtakavyoona katika hadithi. Ndio maana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposikia Abu Ubaida ametoka Bahrain wakafurahi sana, maana walijua kwamba amekuja na mali nyingi na mali nzuri, kukiwemo ndani yake vyakula, kukiwemo ndani yake mali mbalimbali. Idhan hadha huwa al-maqsud bi al-Bahrain fi hadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni iqlim walaysat dawlat al-Bahrain al-mawjuda al-an. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma Abu Ubaida kwenda huko Bahrain, hiyo mantika ilikuwa ina mfalme wake zamani. Yati bijizyatiha, kwenda kuleta jizya ya Bahrain yote. Faqadima bimalin min al-Bahrain, aliporudi Abu Ubaida akarudi na mali nyingi kutoka Bahrain. Fasami'at al-ansar biqudumi Abi Ubaida, ma ansar wa Madina wakapata habari kwamba Abu Ubaida amerudi kutoka Bahrain radiyallahu anhu. Fawafau salat al-fajr ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wakasali al-fajr pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba ansar. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam insarafa, Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusali salatu al-fajr akaondoka kama kawaida yake. Alikuwa akai msikitini, anarudi nyumbani kwake, anapumzika, kisha kuendelea na shughuli za daula ya Kiislamu, mambo yake ya nyumbani na mengineo. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Yuallimuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-darbu fil ardh. Ilikuwa si kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtu wa kukaa msikitini kama yadhunnu baadhi an-nas. النبي عليه الصلاة والسلام علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من هديه أنه كان يضرب في هذه الأرض. Alikuwa anatoka alayhi salatu wasalam, mara anakwenda sokoni, anafanya kazi zake, anafanya shughuli zake, kuna mambo ya jihad, kuna mambo ya kadha, kuonesha kwamba Uislamu si mambo ya kukaa fil masajid faqat bighairi amal, bighairi intaj, bighairi faida, la budda min al-amal. Hakadha dinu al-islam salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Illa idha kana al-mukthu fi al-masjid ligharadin wa faida katalab al-ilm. Kubaki msikitini kunatakiwa ikiwa kuna malengo maalum kama vile talab al-ilm, kuna hilaq al-ilm, kuna majalis al-ilm, fayakunu al-mukthu fi al-masjid حينئذ مستحبا ومطلوبا لأنه يوافق غرضا من الأغراض الشرعية. فتعرضوا له. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka kwenda zake nyumbani, sahaba al-ansar wakamsimamia, taarradhu lahu, fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam alitabassam hina raahum, alipoona. Thumma qala, kisha akawaambia, adhunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain, mimi nadhani kwamba nyinyi mmesikia kuwa Abu Ubaida radhiyallahu anhu amekuja kutoka Bahrain, amekuja na kitu kutoka Bahrain. Faqalu, sahaba wakajibu radhiyallahu anhum, ajal ya Rasulullah, yani naam, ndio tumesikia na ndio maana tumekuja Na ndio maana tumekusimamia. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, abshiru wa amilu ma yasurrukum, na wabashirieni habari nzuri na kuweni na matarajio ya mambo mazuri. Fa wallahi mal faqra akhsha alaykum, wa wallahi naapa ya kwamba mimi siogopei kwamba mtapata umaskini au mtapata ufukara. Si ufukara, ufukara sio jambo ambalo mimi nalihofia juu yenu enyi umma wangu. Walakinni akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya, jambo ambalo mimi nalihofia juu yenu enyi umma wangu sio ufukara, bali ni kinyume cha ufukara, ambalo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwafungulieni hii dunia, atakuja kuikunjua hii dunia, awapeni nafasi kubwa sana katika dunia hii. Kama busitat ala man kana qablakum, kama alivyoikunjua na kuifungua dunia hii kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa Bani Israila na waliokuwa kabla, walipokunjuliwa dunia hii na Allah subhanahu wa ta'ala, fatanafasuha, wakaanza kushindana katika hii dunia, yakawa mashindano yao ni juu ya hii dunia. Man alladhi yazidu ala al-akhar, nani atakayemshinda mwenziwe katika mambo ya dunia. Fatuhlikakum kama ahlakathum, kisha dunia hii iwaangamizeni kama ilivyowaangamiza wale waliotangulia kutokamana na mashindano yao walipokuwa wanaishindania hii dunia. Hakadha qala nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii ndio statement ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mahallu shahid fi alhadith ikhwata aliman ni mal faqra akhsha alaykum walakinni akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya. Kwa hiyo dunia ikawa ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa mambo aliyokuwa anayahofia juu ya umma wake salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na hofu hii Mtume alayhi salatu wasalam akaileta ala sabili at-tahdid, ala wajhi at-takhsis, si hofu am, si hofu mutlaq, bali ni hofu ambayo ina makusudio maalum, na makusudio yake ni hofu ya umma wake kwamba watakunjuliwa hii dunia mpaka wafikie marhala ya kuwa yatakuwa mashindano yao ni juu ya dunia hii. Waislam itakuwa sasa wanashindana kutokamana na yaliyomo katika hii dunia, badalan min an takuna almunafasa fi umuri al-akhirah, badala ya kuwa munafasa, mashindano yatakiwa yawe katika mambo ya akhirah. Umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo aliyokuwa analihofia ni mashindano ya umma wake uwe ni juu ya mambo ya dunia, maisha ya kidunia, nani atakayemshinda mwenziwe fi umuri dunya. Sasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakishafika hapo, ndiyo barabara yao ya kuangamia, ndiyo sababu yao ya kuangamia, kwa sababu ndiyo njia ambayo waliopitia wale waliotangulia na mwishowe wakaangamia, na nyinyi kadhalika umma wangu mtaangamia kama walivyoangamia wao. Kuangamia maana yake ni kuzama katika hii dunia mpaka akhera mkaisahau, kuingia katika hii dunia mkasahau kule mnakokwenda na malengo ya nyinyi kuja hapa na malengo ya kuumbwa, na kwamba kesho yaum alqiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakuwa mna malipo gani au mna hisabu gani. Hadha huwa sababu alhalak, alghafla an alakhirah walinhimak fi dunya wataalluq biha. Hadha huwa sababu alhalak. Sababu ya kuangamia ni ghafla an alakhirah, Waislamu kughafilika na akhirah, kughafilika na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wengine Ikawa nasu Allah subhanahu wa ta'ala, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri kadhalika inalenga hapo hapo. Qal jalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa juu ya minbar. Minbar sehemu ambayo imeinuliwa juu, ametengezewa Mtume sallallahu alayhi wasallam minbar ili akikaa juu yake aweze kuonekana na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajalasna hawlahu, na sisi tukakaa ikawa tumemzingira Mtume alayhi salatu wasallam katika kikao kama hiki. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam akiwa amekaa juu ya ile mimbar kuambia sahaba, inna mimma akhafu alaykum min ba'di, hakika miongoni mwa mambo ambayo nayahofia baada mimi kuondoka juu ya umma wangu, nayahofia juu yenu baada mimi kuondoka, ma yuftahu alaykum min zaharati dunya, ni yale ambayo Allah azza wa jalla atakuja kuyafungua baadaye katika mapambo ya dunia, katika mambo mazuri ya dunia, wazinatuha, na mapambo ya dunia. Hayo ndio mambo ambayo Allah azza wa jalla atakuja kuyafungua. Sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, baadhi yao ashu atala Allahu a'marahum, Allah azza wa jalla alijalia umri wao ukawa mrefu. Baadhi ya sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, akina Anas bin Malik radhiyallahu anhu na wengineo, waliishi mpaka wakaona wakashuhudia haya maneno aliyowaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiwango na kiasi ambacho walikishuhudia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, albast fi dunya. Hii walishuhudia masahaba baadhi yao radhiyallahu anhum, waliishi wakaona kwa uhakika wa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaahidi kwamba yatakuwa. Na naam, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia ikafunguliwa. Waislamu wakafungua miji mingi sana katika ahadi ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, katika khilafa ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Miji dual inafunguliwa, miji na miji inafunguliwa kwa kufunguliwa miji ya Misri, miji ya Bait al-Maqdis, miji ya Sham, miji ya wapi, miji ya wapi, dual tuftah. Na kila mji ukifunguliwa, hiyo ilikuwa ni khazina kubwa sana katika dola ya Uislamu. Ni mali kubwa ambayo imeongezeka katika jumla ya orodha ya mali iliyoko katika Uislamu, na Allah azza wa jalla akawaletea dunia mbele ya macho yao, wakaona uhakika na ukweli wa ambayo aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinni akhsha alaykum an tubsat alaykum ad-dunya. Isipokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo walilokuwa nalo walikuwa bado Allah azza wa jalla amewahifadhi na ile iman waliokuwa nayo na aqida waliokuwa nayo na msimamo na istiqama waliokuwa nayo ya kuitambua uhakika wa dunia. Sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakasimama na msimamo ule ule aliowaachia nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma gharrathum hadhihi dunya, dunia hii haikuwatia katika ghurur. Mali ipo mbele yao, khazina zipo mbele yao, wamefungua dual, lakini wakabaki katika msimamo wao ule ule. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu utiya bikhazain ad-dunya, bikhazain ash-Sham, bikhazain Bait al-Maqdis wa ghayriha, ameletewa na khazina za dual mbalimbali min ash-Sham wa Misra wa ghayriha, lakinahu radhiyallahu anhu alibaki katika msimamo wake ule ule. Wa hakadha sairu sahaba, na hivi hivyo kaendelea masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakabaki katika msimamo ule. Hata wale ambao wamefunguliwa katika dunia wakawa na mali, kina Anas bin Malik Radiyallahu anhu razaqahu Allah azza wa jalla malan kathiran bi du'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kupitia kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomwombea Anas bin Malik, Allah amruzuku watoto na wana wengi na ambarikie katika mali. Allah azza wa jalla akambariki Anas bin Malik katika mali nyingi. Lakinahu radiyallahu anhu baqiya ala istiqamatihi, akabaki katika istiqama yake mpaka siku ambayo alikwenda kukutana na Mola wake subhanahu jalla fi ula, yawma faraqa hadhihi dunya. Sasa maneno haya yaliyokuja mbele, kama busitat ala man kana qablakum fatanafasuha, haya yamekuja baada alquruni athalatha almufaddala, baada ya enzi za wale wema waliotangulia salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wengi wao haya hawakufikwa na maafa haya ya tanafus, liannahum kanu ala khair, walikuwa wamebaki katika ile khairi ambayo aliwaachia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaendelea ala minhaj as-salaf salih wa ala sirati as-salaf salih at-tabi'in, wakafuata mwenendo wa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, atba'i at-tabi'in, wengi wao wakafuata mwenendo wa tabi'in walladhina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Sasa wale waliokuja baadaye mpaka kufika wakati wetu wa leo, ndio maneno haya yanatugusa kila mmoja wetu. Ni wengi katika Waislamu ambayo maneno haya wanatakiwa kuyabeba katika moyo na kuyafahamu kwa uzito, bali Waislamu wote kwa jumla, kwa sababu ni si idadi ndogo ya Waislamu ambao wameathirika na haya aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mambo ambayo tunayashuhudia lailan wa naharan, wa kullama marrat al-ayyam wal-usur, kila siku zinapopita na kila zama zinapotangulia mbele, haya ni mambo ambayo tunayashuhudia katika maisha yetu. Leo tukija katika kujenga nyumba, tuko katika tanafus, watu wanashindana katika kujenga nyumba, nani nyumba yake itakuwa nzuri zaidi? Huyu amejenga nyumba iko hivi, mimi nitaijenga nzuri zaidi kuliko huyu. Amejenga gorofa kadhaa, mimi nitamuongezea gorofa, nitakuwa niko juu yake. Sikubali kwamba gorofa zangu ziko chini yake. Hadha fi dur wal manazil. Sasa njoo kadhalika katika mambo ya kawaida ya kimaisha ya dunia, hadith umuran kathira, orodha ni ndefu ya mambo. Tanafus ikhwata al-iman ipo mpaka katika a'ras, mpaka katika sherehe zetu za harusi tuko katika tanafus, tunashindana. Arrijal wan nisa, waume na wake, tupo katika mashindano hata fil a'ras, nani harusi yake itakuwa kubwa zaidi, itakuwa ya fakhri zaidi, ya kusifika zaidi. Hakuna anayekubali kwamba harusi yangu iwe chini ya harusi ya fulani. Inaangaliwa fulani amefanyaje, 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 wewe ametoa kitu fulani, ametoa kitu fulani, sisi tutaongeza bwana. Alitoa skrimu, hakutoa, sisi tuweka skrimu. Jamaa wakitoka pale waseme kwamba naam, harusi ya fulani bwana, huyu ameshinda. Mwingine naye aje ametoa skrimu, na yeye ataangalia lingine la kuongezea juu yake. Hakadha yatanafas annas, yatanafasun, fatanafasuha kama tanafasuha fi umuri dunya. Wakati ambapo sherehe kama hizi za harusi zilikuwa zinaweza kuwa ni mambo ambayo yanatimiza malengo yanayokusudiwa ya harusi ile. Lengo la walima maarufa, it'am an-nas wal farah wasurur, hadha yakfi. Lakin idha zad an haddihi yukhsha Min dhalika atanafus, inaogopewa katika hapo sasa watu kuingia katika mambo haya ya tanafus. Ndio naona kuna sherehe zingine zinakwenda mpaka siku 3, zingine zinakwenda siku 4, sherehe zingine za harusi zinakwenda siku 5, zingine wiki nzima. Watu wapo katika sherehe kwa sababu jirani harusi yake ilikuwa siku 3 peke yake. Mamake bibi harusi asema yetu itakuwa siku 5. Kila siku kuna sherehe yake. Limadha? Kwa sababu hatukubali kushindwa na fulani, na hatukubali kuzidiwa na fulani, na fulani huyu lazima ajue kwamba sisi tuweza kufanya harusi kubwa zaidi kumshinda yeye. Ma hadha ayuha alikhwa? Maneno haya jawabu yake yusamma tanafus. Tanafus fi umuri dunya, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadharana minha. Sasa tunaelekea tukishika barabara hii, ikhwatal iman, inaogopewa kwamba tutakiwa tumeingia katika barabara ya alhalak. Ndio maana unaona inaleta maafa mengi. Kuna watu wengine hawana uwezo wa mambo haya ya tanafus, lakini inambidi aingie katika hii tanafus kwa sababu ya lengo la tanafus. Watu wafurahi wafurahi masiku, wakitoka pale amebaki na listi ndefu ya madeni ambayo aliyakopesha ili kusimamisha ile harusi. Mama analipa harusi ya madeni mwaka mmoja mzima au miaka miwili. Alifanya harusi zaidi ya uwezo wa kifedha ambao alikuwa anaweza kufanya. Angelikuwa amefanya tu harusi ya kawaida ya mtoto wake, lakini lianna fulan au fulana amilat kadha wa kadha wa kadha, na ma aqbal, misikubali fulani atushinde. Inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min zahrati dunya. Dunia leo, ikhwata al-iman, imefunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyoona leo, tunavyoshuhudia. Sasa shida ni kuwa dunia hii ikifunguliwa, imefunguliwa na Allah azza wa jalla. Tatizo ni kwamba Waislamu yanghamisuna fi zahrati ad-dunya wa fi zinati al-hayati ad-dunya. Baada ya Allah azza wa jalla kuikunjua dunia hii, Waislamu wameingia na wamejitosa katika mapambo ya dunia na katika mambo haya ambayo Allah azza wa jalla ameyaweka dunia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam khaf ala hadhihi al-umma, akahofia umma huu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wataingia katika jambo kama hili. Kwa hiyo ikhwat al-iman, huu ni uslubu wa kwanza ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutumia ili atuhadharishe, ili atupe risala sisi Waislamu tunapokuwa katika dunia hii, tuiangalie hii dunia kwa Muislam ni kitu gani, na kwa Muislam ma huwa al-matlub, ni kitu gani kinachotakiwa katika hii dunia, na kiwango ambacho Muislamu anatakiwa kuishi katika dunia hii, na kiwango ambacho hatakiwi kufikia katika dunia hii. Kwa hiyo uslubu wa kwanza ni uslub bayani al-khawf, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba dunia hii ni katika mambo ambayo alikuwa anayahofia juu ya umma wake, kwamba dunia hii itafunguliwa. Dunia ikifunguliwa watu watazama katika mambo ya dunia kama tunavyoshuhudia leo, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakaghafilika na akhira. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum madha, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Almal wal aulad وين يوجد؟ يوجد في الدنيا. An dhikrillah. Bayan ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba haya ni mambo ya dunia ambayo yanamghafilisha mwanadamu na akhira, yanamsaulisha muislam na sala na dhikrillah na iqamat alfaraid na talab mardati Allah azza wa jal, الاستعداد للآخرة كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم إياه.
Al-uslub athani, uslubu wa pili ikhwata al-iman, ambao aliutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kufikisha haya malengo ni at-tahdhir min at-taalluq bid-dunya wa ar-rukun ilayha. At-tahdhir min at-taalluq bid-dunya war-rukun ilayha. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalik akatupa ahadith nyingi sana ambazo ndani yake anatahadharisha na dunia, anatuonya na dunia ya kwamba enyi Waislamu, msizame katika hii dunia, msiingie sana katika hii dunia mkajisahau ya kwamba mupo duniani, mkajisahau ya kwamba hapa duniani sio malengo mlioumbiwa, wala sio pahala mlipokusudiwa kuja kukaa. Pahala pa kuja kukaa, qarar, istiqrar, laysa huna fi dunya, ni pahala pengine pako mbele. Hii ni station. Msafiri anayetoka hapa, alladhi yusafir ila al-asima Nairobi, alladhi yusafir ila المملكة العربية السعودية مثلا جدة, anayesafiri kwenda pahala fulani, mahata muayyana. Wakati mwingine anapita pahala panaitwa transit. Transit ni mamar. Ukiwa unatoka hapo unakwenda zako Jeddah, ndege unatakiwa uconnect kutoka Nairobi, kutoka Mombasa unaruka paka Nairobi, kutoka Nairobi unakwenda zako Jeddah. Sasa Jeddah ndio pahala unapokusudia kwenda kufika. Ndio maana kwa lugha ya Kiingereza inaitwa destination, pahala unapotaka kushukia, malengo yako ulipokusudia. Lakini ticket inasoma Mombasa, Nairobi, Jeddah. Sasa unamwonaje Muislamu au mtu ambaye amefika Nairobi, tiketi yake inasema destination ni Jeddah, akifika Nairobi alafu akwambia mimi naona kama ambaye nishafika hapa, siendelei tena mbele, nyie endeleeni, mimi nishafika. Madha naqul lahu? كيف ايش تقولون لهذا الشخص؟ Ha Ibrahim, utamwambiaje mtu kama huyu? Eh? Huyu jamaa hayuko sawa. Lazima tukampime, tukaangalie, bwana kuna kitu. Hebu jamani, kuna mtu akusomea somea hapo. Yuwapi yule msomea mwenye kusoma soma? Aje asomewe. Maana fikra yetu ya kwanza ni kwamba huyu bwana kidogo kama ana masi fulani hivi, akili zake kidogo zimeshtuka. Lesh? Kwa sababu hapa Nairobi sio mahata, sio malengo hapa kuja kukaa. Sisi tunaelekea zetu Jeddah. Wewe vipi wasema Nairobi hapa ushafika? Wewe mzima? Mimi mzima. Huna homa? Mimi sina homa. Hebu jamaa, hebu tumsomeni jamani, tumsomeni Ayatul Kursi. Kila mmoja anayeweza kusoma, wewe msomee Tabaraka, mimi namsomea. Jamaa wakae waanze kumsomea hapo. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni faqala qul uhiya ilayya ayat al-jinn. ليش؟ ممكن مصاب. إخوة الإيمان، أتيت بهذا المثال لماذا؟ Kwa sababu hii dunia ndio mfano wake. Sasa chukulia kwamba hii dunia ndio Nairobi. Tumetoka katika rahim, tumetoka huko tulikotoka, tukatolewa tukaja duniani. Duniani hapa tunapita, tukaambiwa hii dunia ni transit. Hii dunia ni transit, ina maisha ya kudanganya, kama aya iliyosoma na Imam katika salat al-Maghrib leo, wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Mata'ul ghurur, hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'ul ghurur, mamar. طيب أين المقصود؟ المقصود دار الآخرة. Kwa hiyo mtu mwanadamu amefika duniani hapa akisema kwamba amefika, hadha fi khalal fi aqli. Kwa sababu Muislamu anatakiwa aitakidi, aamini ya kwamba mimi kuna pahala ambapo naelekea ndio makazi yangu ya kukaa. Kama yule msafiri anaelekea Jeddah, Ajua mimi nikiwa hapa Nairobi nahesabu masaa. Ndege yangu ni baada ya masaa 6. Ndege ya kuconnect itakuja saa fulani. Kwa hivyo yupo pale, lakini si katika hali ambayo amekuja kukaa kabisa pale Nairobi. Najua mimi napita hapa ni transit. Ndivyo Muislamu atakiwa kukaa katika haya maisha, kama ilivyokuja katika ayati nyingi, itakuja wakati wake tutazisoma inshallah hizi ayati, na kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo utazieleza inshallah leo. Kwa hiyo tutasoma bimashiati Allah ta'ala hadithi ambazo ndani yake kuna tahdhir, tahdhiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzama katika dunia hii. Hadithi zipo nyingi ambazo zinazungumzia tahdhir, lakini tusome kwa mafungu kwa sababu labda pengine hatutoweza kuzisoma zote na kuzielezea. Naqra alhadith الثالث إبراهيم، الحديث الثالث والحديث الثاني عشر والحديث الخامس عشر والحديث السادس عشر. Tuone kama tutazisoma hizo zote inshallah. والحديث الثالث والعشرين، الثالث والعشرين، zingine zitakuja mbele inshallah. الخامس والسادس والعشرين zitakuja mbele tutawaeleza. Tuanze. Naam. الثالث.
ثم قال رحمه الله: وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة، إن أعطي رضي وإن لم يعطى لم يرضى. رواه البخاري. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال:
اقرأ كلام المؤلف. قالوا في شرح هذا الحديث.
قالوا في شرح هذا الحديث معناه: لا تركن إلى الدنيا ولا تتخذها وطنا، ولا تحدث نفسك بطول البقاء فيها ولا بالاعتناء بها، ولا تتعلق منها إلا بما يتعلق بها الغريب في غير وطنه، ولا تشتغل فيها بما لا يشتغل به الغريب الذي يريد الذهاب إلى أهله، وبالله التوفيق. وعن ابن عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
الحديث الثالث حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhadharisha na dunia, tusishikilie dunia hii, tusizame katika dunia, tusifanye dunia ndiyo malengo na ndiyo makusudio. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dunya hulwatun khadira, hakika dunia hii hulwa ni tamu, khadiratun ni kijani, Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na Allah azza wa jalla ni mwenye kuwafanya ni makhalifa katika dunia hii, wenye kuishi katika dunia hii kwa sababu ya malengo maalum, wenye kuishi katika hii dunia kwa sababu ya kutekeleza mambo maalum ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzuru kaifa ta'malun, atakuwa Allah azza wa jalla ni mwenye kuangalia yale mtakayoyafanya katika dunia hii, baada ya kuwaleteni hapa duniani, baada ya kuwaumbeni katika hii dunia kuishi kwa malengo hayo maalum yaliyokusudiwa, ambayo mkafanywa kwamba nyinyi ni makhalifa. Kwa hiyo fattaqu dunya, iogopeni dunia, wattaqu nisaa, na muogope kadhalika wanawake. Yani iogopeni fitna ya dunia na iogopeni fitna ya wanawake. Hadith inayofuata, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dinar والدرهم والقطيفة والخميصة إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرض. Amepata hasara, ameangamia, amedhalilika yule ambaye atakuwa ni mtumwa wa pesa. Pesa zilizokuwa zikitumiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dinar ya dhahabu na dirham ya fedha. Kwa hiyo ameangamia mja au mwanadamu ambaye amedhalilika, mwanadamu ambaye dunia hii itamvama, dunia hii itamghilibu na itamlemea mpaka atakuwa ni mtumwa wa fedha, atakuwa ni mtumwa wa mali, mtumwa wa pesa, dinar na dirham. Atakuwa ni mtumwa wa mavazi ambayo aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa, qatifa wal khamisa, hadhihi thiyab kanat tulbas fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mansuj min khaz harir, tukamana na harir, tukamana na suf nzuri. Sasa yule ambaye atakuwa ni mtumwa wa mambo kama haya, yani mtu ambaye akili yake na hamu yake yote ipo katika pesa. In u'tiya radhiya, yani pesa ndiyo ambazo zinamshughulisha mwanadamu huyu mpaka ikawa kuridhika kwake ni kuridhika kwa pesa. Akiwa na pesa ndio yuko radhi. Wa in lam yu'ta lam yarda, pesa hana hayupo radhi. Kama mtu amekasirika, amefuriana kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata ukimsalimia hajibu. Taib ya akhi, ma baluk, ايش فيك يا akhi? Ma indahu shay, ma indahu darahim. Pesa ndio inakuwa chanzo cha yeye kuridhika na kutoridhika. Hammuhu almal, farahuhu bilmal, huznuhu bilmal, qiyamuhu bilmal, qu'uduhu bilmal. Yani almal huwa mihwar hayatihi, huwa muntalaq hayatihi. Mali ndio center of gravity yake inayomsukuma mwanadamu huyu kwenda kulia, kushoto, mbele, nyuma, kusimama na kukaa kwake ni mali. Mja akifika kiwango hiko, amekifika marhala hii, huyu ni mja ambaye amekuwa dhalili, taisa, hana faida, hana khairi yoyote, bali ni mwanadamu ambaye ameangamia, amepata hasara. Kwamba mali ndiyo hamuka al-awwal wal-akhir, mali ndiyo hamu yako ya kwanza na ya mwisho. Ma fi shay yuharrikuk, hakuna kitu kinakupa haraka, Songeza isipokuwa mali, almal faqat. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia ibara ya balagha kama alivyoitumia ibara ya balagha katika hadithi iliyopita, inna hadhihi dunya hulwatun khadira. Hii inaitwa tashbihun baligh. Tashbihun baligh huwa at-tashbih alladhi hudhifa minhu al-ada, tashbih ambayo haikutajwa ndani yake adatu tashbih al-kaf. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi dunya kalfakihati fi hulwiha au fi halawatiha wa ka albustan wa kalmazra'ati fi lawniha alkhadir. Ma qala hadha an-nabi alayhi salam, tashbih baligh, hadhihi dunya hulwatun khadira. Ametoa kaf, hakukwambia ma huwa almushabbah wa ma huwa almushabbah bihi. Balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atupe maana nzito ya kwamba dunia hii, enye Waislamu, ukiitizama unaliona ni kama tunda tamu, rangi yake ni kijani kama ilivyo kijani yale mazao yanapokuwa kijani yananawiri. Leo mtu aliye na shamba akiingia shambani kwake akiona lile shamba namna linavyonawiri, rangi ya kijani, yafrah. طيب اللون الأخضر ما عمله؟ ما وظيفته؟ وظيفته الجذب، يجذب الناظر إليه. Rangi ya kijani inamvutia mwenye kuangalia. Safra faqi' tasurru launuha tasurru an-nadhirin, rangi yake inamvutia mwenye kuangalia. Ndio dunia ilivyo. Rangi ya dunia inamvutia mwenye kuangalia. Tunda likiwa tamu linamvutia mwenye kulila. Sasa Muislamu anapewa hii tashbih ili asije kaghurika na utamu wa dunia na asije kaghurika na uzuri wa mapambo na rangi ya dunia, kwa sababu itamvutia mwenye kuangalia na itamvutia kadhalika yule mwenye kula. Tashbih na balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa balagha imetumika ni balagha ya kwamba yule mja ambaye amefanya mali na yale yaliyomo duniani, min al-amwal wa min ad-darahim wa min ad-dananir wa min ath-thiyab, yale yaliyoko katika dunia hii, pesa na mavazi na nguo na mapando na vipando na mengineo na mengineo, yakawa ndio hamu yake kubwa, ni mpaka yakawa yale mambo yamemfanya kiumbe huyu akawa ni mtumwa, yani asbaha abdan lihadhihi al-ashya. Kuna watu kwa mfano leo ni watumwa wa wanawake. Rajul huwa rajul lakinahu asbaha abdan lishahwatihi, amekuwa ni mtumwa wa shahwa yake. Abdan lilmar'a, amekuwa ni mtumwa wa mwanamke. Abdan lilmal, amekuwa ni mtumwa wa mali. Limadha? Hii balagha maana yake ni kwamba haya mambo ndio yamekuwa msingi wa maisha wa kiumbe kama huyu. Ikawa mpaka huyu mja kiumbe kama huyu hana control juu ya maisha yake isipokuwa ni kwa mambo kama haya. Na mambo haya ndiyo sababu ya furaha yake duniani na ndiyo sababu ya huzuni yake. Wakati wa salafu salih walipokuwa mmoja wao akihuzunika, akiwa na huzuni kubwa, Muislamu amepitwa na amekosa kusimama qiyamul layl. Usiku mmoja amepitwa na qiyamul layl, yastayqidhu fi sabah wa qad fatahu wirduhu min qiyam al-layl, anaamka asubuhi akiwa na huzuni. Wa hadha al-huzn yura fi malamihi wajhihi, huzni ambayo inaonekana katika sura zake. Akiulizwa asema kuna mambo ambayo yamenisibu, maa al-ikhlas lillahi tabaraka wa taala. Muislamu anapitwa na hizb yake ambayo aisoma kawaida, kanu fi sabiq fayahzan, yahzan lifawati kadha, lifawati aljamaa, lifawati alkhair, Lifawati ataa, lifawati albir, walikuwa wanahuzunika wema waliopita zamani, waliopita nyuma, kwa kupitwa na mambo ya khairi. Lakini mja ambaye anapitwa na mambo ya dunia, akipitwa anahuzunika, hadha huwa alabd, huyu ni mja wa kile ambacho kinamfanya yeye kuhuzunika na yeye kutokuwa na furaha. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibai, siku moja Mtume alayhi salatu wasalam ameniwekea mkono katika mabega yangu. Faqala, kaniambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ewe Ibn Umar, kuwa katika dunia hii kama ambaye ni mgeni, kama ambaye ni mgeni. Mgeni akishukia pahali hushuka pahali akiwa anafahamu ya kwamba ma jaa liyaskun fi hadha almakan, ma jaa liyastaqirra fi hadha almanzil. Mgeni akishukia pahali anafahamu ya kuwa hakuja pahala pale kuja kukaa milele, bali amekuja na anapita njia. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Umar, kaannaka gharib au abiru sabil, au kama mpita njia. Mpita njia ndio yule aliyoko transit tulimtaja katika mfano wetu. Tusafir min huna ila Jidda, tamurru ala al-asima, ukiwa asima anta abiru sabil, mpita njia. Ukifika Jidda anta gharib, maana kwenu ni hapa Mombasa, Kenya hapa. Kwa hivyo ukifika Jidda pia Saudia utakwenda utakaa, lakini kikao cha mtu anayefahamu ya kwamba sio kwao. Unakwenda kufanya umra usbu, usbu'ain, 3 asabi', baadaye tarji ila ahlik, tarji ila manzilik. Sasa ule ule mfano ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tuangalie dunia hii kwamba ni pahala pa mapito. Ibn Umar baada ya kusikia radhiallahu anhuma, baada ya kusikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa yeye akisema idha amsaita, baada ya maneno haya alikuwa akisema idha amsaita fala tantadhir sabah. Anajiambia yeye na kuambia Waislamu, enyi Waislamu. Kwa hivyo kutokamana na maneno haya ufahamu ya kwamba ukifika jioni wakati kama huu, masaa inaanzia baada al-asr, ikiingia tu baada al-asr masaa, fala tantadhir sabah, usisubiri kwamba utaishi mpaka asubuhi. Fahamu ya kwamba wakati wowote ndio wakati wako wa mwisho. Wa idha asbahta, na ukiingiliwa na asubuhi, fala tantadhir al-masaa, usikae ukasubiri kwamba utaishi mpaka jioni, utakaa mpaka asri, utaishi mpaka magharibi, ukaanza kupanga na kupangua, kutengeneza na kuweka na kudhibiti na kadhalika na kadhalika. Khattit, barmij, mahid, ursum, lakin i'lam annaka la tadhman hadhihi alhaya. Wewe weka plan, panga, tengeneza mambo yako, lakini fahamu ya kwamba huna guarantee juu ya maisha haya. Qalu fi sharhi hadha alhadith maana la tarkan ila dunya. Maana ya hadithi hii ayuha alikhwa, wa idha asbahta fala tantadhir almasaa wa khudh min sihhatika limaradhik wa min hayatika limautik. Yani patiliza ukiwa katika siha, fanya mambo ya khairi, wala usisubiri ukasema nitafanya baadaye, maana baadaye ni maradhi. Una nguvu, fanya saa hizi, usiseme nitafanya siku fulani na ngoja wakati fulani. Lianna alawaiq atiya, mambo ya kuja kuzuia mbele inaweza kuja kukusibu yakakupinga na kuyafanya yale uliokuwa umeazimia kuyafanya. Kwa hivyo leo una siha, usingoje ukawa mgonjwa.
Akasema mimi inshallah nitaanza kuswali sunna, nitaanza kuswali qiyamul layl, nitaanza kufanya jambo fulani mwaka huu au mwaka ujao, siku fulani, Ramadhani. Ma tantadhir hadha, maana hujui kesho utakuja kushikwa na maradhi, utakuja kusibiwa na maradhi haya ambayo leo una uwezo na una siha na afya waweza kuyafanya, kesho na maradhi uweze kuyafanya. Wa min hayatika limautik, nachukua fursa leo uko hai, kesho utakuwa umekufa. Yale unataka kuyafanya yafanye hivi sasa, wa anta hai, ma tantadhir lianna almauta qadim, mauti hapo inakuja mbele, kesho ni mauti, itakuwa hakuna tena fursa. Maana maneno haya wanazuoni wanasema la tarkan ila dunya. Maana ya Mtume kusema alayhi salatu wasalam, kun fi dunya kannaka gharib au abiru sabil, maana yake ni kwamba usikae katika hii dunia na usizame katika hii dunia. La tarkan ila dunia, usibebe hii dunia katika kifua, usiweke hii dunia moyoni. Wala tattakhidha watanan, wala usichukue dunia hii kwamba ndio makazi yako ya kukaa milele. Ndio maana Nawawi rahimahullah ta'ala kuhusiana na maneno haya, na haya ndiyo moja katika malengo makubwa ya mwanachuoni huyu Nawawi rahimahullah ta'ala kutunga kitabu hiki, ni kwa sababu ya mafundisho kama haya, kuwahimiza Waislamu kuelewa malengo ya dunia na thamani ya dunia, na hii dunia ipo wapi katika moyo wa mu'min na moyo wa Muislamu. An la yattakhidha almuslim hadhihi dunya watanan lahu, Muislamu asichukue dunia hii ni pahala pa kuja kukaa milele, ndio pahala pa kuja kutulia. La, hakuna kutulia katika dunia. Dunia ni dar al-ikhtibar, dar al-ibtila, ni pahala pa kuja kupewa mitihani na misukosuko, ibtilaat, ikhtibarat, fitan tati ala almuslim, ala almu'min. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Hadhihi dunya. Kama ulikuwa unadhani dunia ni pahala pa kuja kukaa kwa raha, kuja kustarehe na kuenjoy kwa raha, laysat hadhi, wewe uko katika ndoto. Laysat hadhihi dunya. Pahala pa qarar, pahala pa itmi'nan, pahala pa rahati albal, pahala pa sakina, pahala pa irtiyah, ain fi aljanna, ambapo Allah azza wa jalla amepaita dar alqarar, pahala pa kwenda kutulia ni huko, pahala pa kwenda kulala vizuri kwa makini, wa ahsan maqila, nenda ukafanya kailula yako nzuri kule fil janna. Ja'alani Allah wa iyyakum min ahliha ya rabbal alamin. Lakini dunya dar ibtilaat, leo unapambana na hii, kesho hivi, kesho hivi, kesho hivi, hakadha tataqallab baina hadhihi al-ashya ila an tamut. Latarkabunna tabaqan an tabaq, tabaqan an tabaq, kama akhbara bidhalika alhaq tabaraka wa taala. Ndio Imam Nawawi akatunga hiki kitabu. Kirudi kwenye mukaddima wa hiki kitabu utaona haya maneno ameeleza. Moja katika malengo ya yeye kutunga utunzi huu wa kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya. Huu mlango ni moja katika malengo makubwa wa Imam Nawawi kutunga Riyaadhus Salihin, mlango huu. Ndio maana kule katika mukaddima akaweka abiyat shair, ana mnukulu maneno ya mshairi, anasema inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ittakhadhuha aw ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Fi muqaddimat Riyaadh as-Salihin ذكر النووي رحمه الله تعالى هذه الأبيات. Allah azza wa jalla ana waja ambao futana, waja walio na akili, waja walio na fahamu nzuri, Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya, hii dunia wameitaliki, yani wameifanyia zuhdi. Wakhafu alfitana, na wakahofia fitna zilizoko katika dunia hii. Nadharu fiha, walitizama hii dunia kwa taamuli, kwa tafakuri, kwa mazingatio. Falamma alimu, walipojua annaha laysat lihayyin watana, ya kwamba dunia hii si pahala pa kuja kukaa kwa aliye hai, si pahala pa kuja kuishi milele kwa aliye hai. Ja'aluha lujjatan, wakaifanya hii dunia ni mapito, bridge ya kupitia. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, walifanya hii dunia ni bahari na jahazi ya kupita katika bahari hii ni a'mal as-saliha, ndio itakaowavukisha katika hii bahari kwenda katika ile nyumba ambayo Allah azza wa jalla amewaahidi waja wake wema yauma alqiyama. Tutasimama hapa ikhwata al-iman, kwa sababu bado hadithi zingine zinaendelea mbele. Tutakuja insha Allah taala kukamilisha yaliyobaki, lakini risala ambayo tumeisoma leo kuhusiana na mlango huu bab fadl az-zuhd fi dunya ni risala mbili kubwa. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam ذكر أن حياة الدنيا، أن هذه الدنيا مما كان عليه الصلاة والسلام يخافه على أمته. Dunia hii ni katika mambo alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akayahofia juu ya umma wake. Wal amru thani annahu sallallahu alayhi wasallam hadhara ummatahu min at-taalluq bihadhihi ad-dunya warukun ilaiha, akatahadharisha umma wake na kuyashikilia kutaalaki na maisha ya dunia na kuyabeba maisha ya dunia katika moyo na kuzama katika dunia hii na kujitosa. Bali alwajib almatlub kutoka kwa Muislam ni kuangalia kwamba dunia hii ni pahala pa kupita, kama alivyosema hapa An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wala tuhaddith nafsak bituli albaqa fiha, usiambie nafsi yako kwamba utakaa duniani milele. Wala bil'itinai biha, wala usishughulikie sana hii dunia ukaifanya hii dunia ndio shughluk ashaghil, shughluk ashaghil hadhihi dunya. Wala tata'allaq minha illa bima yata'allaq bihi algharib fi ghairi watani, wala usiigandame hii dunia hii, usiikumbatie hii dunia isipokuwa kiwango na kiasi ambacho mgeni anaikumbatia na kuigandama pahala ambapo anashukia ugenini. Wala tashtaghil fiha bima la yashtaghilu bihi algharib alladhi yuridu adh-dhahab ila ahli, wala usishughulike katika hii dunia na mambo ambayo mgeni anapokuwa ugenini ashughulike nayo. Wewe ukaenda ugenini pahali umeshuka mgeni kokote, umeshuka mgeni Malindi, umeshuka mgeni Nairobi, umeshuka mgeni pahala fulani Jeddah, kuna shughuli ambayo utaifanya wewe kama mgeni ambaye mgeni huruhusiwi kuifanya? Aljawab la. Huwezi kwenda pahala ugenini, umekwenda mgeni siku 5, kisha ukaenda ukafungua duka la biashara. Wa anta gharib, umekusudia kwenda kukaa 3 ayyam. Hal hadha ma'qul? La wallahi ghair ma'qul. لأن الغريب ما يشتغل بهذا. Idhan unashughulika na yale mambo ambayo mgeni anashughulika nayo. Hakadha المسلم يتعامل مع الدنيا ويشتغل بهذه الدنيا. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hii ni An-Nisaa TV.